Talking about record label, sasa hivi tunaona wasanii wengi wanakuja na label, record labels ambazo pia wanasaini wasanii wengine, na tunaona kwa mfano Tanzania Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wana majina makubwa kwenye kuwa na record label kubwa na kuwasimamia wasanii. Nchini Kenya pia umekuja na lebo yako ambao right now una wasanii watatu ambao unawasimamia kwenye kazi zao. Labda kwa maoni yako au kwa mtazamo wako Bahati, kama moja ya wasanii ambao pia wana lebo ndani ya East Africa, unaweza ukazungumziaje issue ya kuwa na lebo kwa msanii? Kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wanaanzisha label, record label. Unaweza ukazungumziaje swala la kuwa na label? Unahisi labda kuwa na label inaweza ikawa kipimo cha mafanikio kwa msanii husika?
Kama kuanzisha record label ndo kipimo cha mafanikio ya msanii, sidhani sababu wasanii wakubwa hata kama Chris Brown na nani hawajaanzisha record label. Ila kwanza kabla hata nizungumzie, before I talk about that, naweza taka sana kutoa shukran nyingi sana na kucongratulate au kubig up founder wa Wasafi Diamond Platnumz. Unajua watu wanatoka na lebo nyingi, ila tunasahau kumthank au tunasahau ku acknowledge unajua the visionary wa East Africa mbali kama msanii wa kwanza kuanzisha na kuonyesha labels zinaweza work. Kwa hivyo big up sana kwanza Diamond na vision yako ya Wasafi. Ila niongee kuhusu wasanii ambao wanafungua pia labels. Cha kwanza, do it with a reason na vision. Kuwa na sababu. Sababu usipokuwa na sababu, utapata unafanya tu sababu Diamond alifanya, sababu Bahati alifanya au nani alifanya. Lakini usipokuwa na vision utapata utapoteza hela nyingi sana. Cha muhimu, kitu kikubwa ambacho utapata, ambacho sifikiri ni kikubwa, utapata Instagram likes tu. Utatrend wiki moja, kazi kuisha. Ila ndo uanzishe lebo pia lazima ukuwe na roho ya kusaidia, kushikana mkono, ya kusema unajua mimi ni msanii, mimi ni Bahati, ndo unajulikana, lakini nataka nichukue msanii mwingine na niwe na roho ya kumsaidia hata kama atakuja apite kiwango ambacho mimi nipo. You understand? Lazima uwe na ile roho, usifungue studio tu au record label sio nyumba, sio useme uko na headquarter. You understand? Lazima ukuwe na ile roho ya mentorship. Ni kama uwe baba, umchukue mtu ambaye umjui, unatumia hela yako video, audio, umvalishe vizuri, awe na muonekano. You understand? Kama sasa hivi expenses zangu hata za ku make sure David Wanda yuko na photographer, videographer, anaenda vizuri interview, anaenda show vizuri. Wakati mwingine utapata hata msanii atachukua muda kurudisha hela hata ya kumsaidia mwenyewe. Lakini kabla, ningeomba napea mawaidha kwa wasanii ambao wanataka wanaona tu kufungua record label kama Wasafi, EMB ni kitu rahisi. Kwanza, have a drive, have a vision, kuwa na reason kwa nini unafanya hivyo. You understand? Roho ya kusaidia na uwe na business mind in it. Kutoa jibu, sidhani jibu kwa swali lako, sidhani sio measure ya success. Wasanii wajue kuwa na record label sio measure ya success. Lakini ni vizuri pia inaweza kuwa another measure ya success sababu unawacha legacy. Unawasaidia watu ambao watakuwa ama sauti zao zitasikika kwa sababu yako wewe kama msanii. Yeah.